Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku nyingine tena.
Mm.
E bwana, maisha bado yanaendelea. Mastori kama yote, mastaa wanazidi kufanya vitu tofauti tofauti, na sisi tuseme tu kwamba hatutachoka kukusogezea vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vinaendelea huko daily.
Okay. Okay.
So wewe kama ni mgeni katika channel yetu, ningependa kuambia kwamba fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.
Sawa.
Bwana, katika watu ambao naonaga ma comment za watu wanasema Together, mbona nyie hamtuambii tu subscribe?
Manake tunasahau kuambia. Mbona tunawaambia
Hapana, sometime pia inabidi umwache mtu afanye kwa upendo wake mwenyewe.
kitu anachokiona kwamba kimenivutia.
Kwamba bwana akiona Together Online ni sehemu ya kuishi, basi unaishi, lakini ukiona hapa bwana ni sehemu tu hamna panifai, unapita, unajua zile unaweza kumwambia na asifanye, so ni bora ukamwache mwenyewe akaamua kwamba bwana, maana sinajulikana, ukitaka kuwa mwanafamilia lazima usubscribe, au sio?
Okay. Kwa sababu unaweza kumwambia na asifanye hivyo. Yeah, sure.
Ya, kwa hiyo tuna haja ya kuwa kila siku tunawaambia.
Okay.
Sasa mwanadada Hamisa Mobetto bwana ndo tuko naye leo.
Mm.
Yeye bwana kupitia akaunti yake Instagram, kwanza leo tuseme tu kwamba leo siku ya Ijumaa atakuwa na kipindi, atakuwa na interview pale kwenye redio ya Clouds FM, au sio?
Yeah. Clouds FM.
Na kwenye kipindi cha Leo Tena kina Mwijaku.
Leo tena. Yeah. Ya kina Mwijaku.
Okay.
Mm.
So Hamisa akaja akasema kwamba unatamani kujua nini kutoka kwangu siku ya leo? Weka swali lako hapa chini, basi jibu linakuja.
Okay.
Huyu hapa anajiita Agnes Shivan amekuja na kusema kwamba hivi Hamisa, mi nataka kujua upo Tanzania ama upo Dubai?
Mm.
Nakumbuka kale ka issue ya jana bwana ilitaradadi sana, na sisi tuweza kuletea pia na Together na tukwambia bwana Hamisa wanasema yuko Dubai kwa sababu blog nyingi zilikuwa zimedai vile, wambea wengi walikuwa wamedai vile, kumbe bwana
Ishu ya jana ile. Yeah. Yeah, kabisa. Yep. Yuko Dubai. Na ukiangalia picha ile inaonyesha kwamba Hamisa alikuwa Dubai Airport, alafu na Rickross pia.
tulikuwa tumeingizwa cha kike.
Kama picha za zamani.
Umeingizwa cha kike, ewa.
Si hatari sana. Hapo nasikia kwamba kudhalilika. Ndio hapo sasa. Kwa lakini sio kama kudhalilika, zile picha zenyewe zilikuwa zinaonyesha wako mazingira yale.
Sema ile picha ilikuwa ya Hamisa ile ya zamani.
Na ya zamani ya.
Unajua mimi nilicheki nikasema kweli.
Mbona kama vile kapungua.
Kweli. Lakini picha mbona kama ya zamani? Unaona, lakini bwana yaishapita. So huyu hapa anasema kwamba hivi Hamisa uko Tanzania ama uko Dubai?
Yeah.
So labda tu sisi tukujibu Agnes kwamba Hamisa yuko hapa hapa Tanzania.
Mm. Sure.
Huyu hapa anasema kwamba huyu hapa anasemaje huyu? Anasema kwamba Mwanza na vitongoji vyake, naomba kwamba wanaopenda weupe kung'aa rangi moja mwili mzima basi karibuni. Okay, huyu anatangaza matangazo.
Matangazo.
Huyu hapa anasema kwamba mimi Hamisa ningependa kujua kwamba utaacha lini kudanga.
Kwa sababu umeruhusu maswali, lazima maswali yote lolote litakalokuja wewe kubali kulipokea, na kama ikiwezekana kumjibu mjibu. Kwa sababu kila mtu ana haki ya kuuliza swali lolote analotaka kuuliza.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mahusiano yako yako vipi? Kwa sababu yamekuwa ni very very private.
Na hatujui upo na nani, una date na nani, lakini watu tunataka tujue, je, upo na nani, una date na mtu gani?
Huyu hapa akasema kwamba wewe unauliza ataacha lini kudanga, nikwambie tu mpaka wewe utakapoacha ndipo naye ataacha.
Kwamba atakapoacha kudanga yeye, na yeye ndo atakapoacha.
Hiyo unamwambia mwenzako ataacha lini kudanga wakati wewe mwenyewe ndo mdangaji mkuu, kiranja wao.
Bado unadanga, yeah. Inabidi wewe ndio uanze kuacha, alafu na yeye ndo ataacha. Labda adangi yeye.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nasikia upo Dubai na Rickross bwana, tujibu ili tuweze kusikia. Huyu amesema kwamba nasikia pia jamani hivyo. Wasa kwamba punguza shape hiyo utazeka vibaya. Ndo kitu ambacho ningependa nikwambie.
Okay. Shape lake alipunguze. Kwa maana yake ukiwa na shape kubwa unazeeka vibaya au mbona
Sasa Hamisa ana shape kweli?
hata shape sio kama ni kubwa kivile, yani ya kawaida, yani ya watu wengi yani.
Halipo, yani sio kwamba yani shape yani la kawaida la watu wengi.
Sasa mnaposema kwamba atazeeka Ya, kama yule kidogo lazima kidogo unaweza kumshauri kwamba jamani, shape lako lilivyo, hapana, linatuchanganya.
Labda umwambie Nicole.
Unajua kuna miaka kadhaa hatari sana.
Wapo watu wenye mashepu bwana. Kina Posh Queen, kina Sanchi, Sanchod.
Ya, yule Posh Queen yule okay, wale na nani kina Posh Queen, kuna kale kanani kamdada kale ka bongo na kaposhe.
Si ndio ka Posh Queen?
Okay, ya, unaona kwa maana yake wapo ambao wako vizuri. Hao ndio watakao shauriwe. Lakini Hamisa mbona ni kawaida sana.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba acha kufanya kwamba acha shobo zako. Sasa kwamba kenge wewe, kwa sasa kwamba nimecheka. Anasema kwamba punguze kidogo ka.
Shape apunguze.
Huyu anasema amefurahi kweli kweli. Kwa sasa kwamba akizeeka atapupunyuka nyama zining'inie kama maembe kwenye mti. Jamani.
Nyama zinatepeta. Kawaida.
Eti nasikiaga eti hivyo.
Na watu wakisha mtu mwenye nanili mwenye saja nasikiaga mwili unakuwa teputepu, mwili si una si kufikia hatua.
Kwamba mwenye surgery,
Kwa maana yake kama ni surgery
kwa maana yake zile nyama unakuta hazijang'ang'ania.
za jakaza yes. Unajua sio za kwako, sio OG yani. Like japo unajua kama jiulize kama sisi ambao tukizeeka ambao hawafanyi surgery, unaonaga mzee ngozi inapokuwa inakuta imeanza kusinyaa nini. Sasa huyu ambaye sasa itengeneza na akajiongezea, sasa ikishasinyaa katepete itakuwaje? Kwa hiyo unajikuta kama masikio ya mbwa yani yako hivi. Ni hatari sana, usiombe kukutwa.
Kwa kama masikio.
Masikio ya dogi.
Huyu hapa mwingia saa kwamba unapendaga wewe si unapendaga malaini lakini
Malaini manini?
mauowowo.
Okay.
Huyu sasa kwamba mbona wewe mzuri sana kuliko wengine? Hilo ndo naomba nikuulize. Jamani sasa si
Kuliko wengine watu wengine au mastaa wa Kitanzania.
sijui labda watu kuliko watu wengine, labda yeye pia yumo.
Okay.
Sasa kwamba huna jibu lolote wewe hata kama tukikuuliza. Sasa kwamba una swali lipi uliza. Huyu mwingine anasema kwamba tunataka nyimbo mpya, unatoa lini? Sasa kwamba kwa nini umeachana na Fred VUNJABEI? Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba tuliwahi kuambia tuna mahusiano hata siku moja.
Hata siku moja. Okay.
Huyo mwingine akaja akasema hapo sasa, kwa sababu kwamba nimecheka. Huyu hapa anasema kwamba mdogo wake alisema mlikuwa wote mama na mama unavyojua kunusa hela, ila ndo hivyo tena, sijui ikawaje tena bwana. Nadhani Whozu hapa anamzungumzia
Whozu, ya kwamba mdogo wake alituambia mlikuwa na mahusiano, lakini yeye mhusika Hamisa anakwambia tuliwaambia tulikuwa kwenye mahusiano hata siku moja.
kwamba Hamisa Mobetto anajua kunusa hela. Sasa kwamba Hamisa, umetoa jibu au muuliza swali? Kama huna kifua usitafute maswali.
Ya kweli, kwa sababu umeruhusu maswali alafu wewe unaulizwa kwamba kwa nini umeachana na Fred VUNJABEI, unakwambia kwani tulikuwa kwenye mahusiano?
Alafu ndio unauliza kwani toa jibu.
Wewe sema kwamba hivi hatukuwahi kwenye mahusiano, hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano mimi na yeye kwa sababu hiki na hiki na hiki, lakini ni uvumi wa watu.
Hatukuwa na mahusiano.
Inaishia hapo.
Huyu hapa sasa kwamba umesharudi Dubai. Watu jamani wameumbuka vibaya kwa kweli. Tukiwemo sisi. Kwa sababu kwamba Rick Ross anakutaka kimapenzi au ni kazi tu? Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwamba unaweza ukaniambia kuhusiana na safari yako ya mafanikio. Huyu mwingine anasema kwamba bado nampenda Baba Dylan.
Bwana Simba.
Kwa sababu kwamba kumbe haupo Dubai. Kwa sababu kwamba kwa nini umeachana na Freddy? Kwa sababu kwamba kumbe upo bwana. Kwa sababu kwamba uko mechi Dubai tunajua kwamba uko mechi Dubai tunajua. Kwa sababu kwamba Rick Ross ni shemu wetu au? Kwa sababu kwamba uko Dubai na Rick Ross au? Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.